الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, tunaendelea na tafsiri yetu aya 48 katika marejeo yetu ya Surat Saba. Surat Saba marejeo aya 48 inasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi 'allamul ghuyub. Qul rabbi yaqdhifu bilhaqq. Qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi 'allamul ghuyub. Qul, sema ya Muhammad. Sema ya ngapi sasa hivi? Hii sema ya tatu inakuja. Maelekezo anayopata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, baada kwamba ilikuwa inatosha, baada ya maelezo yote na vitisho vyote, Mwenyezi Mungu angelitosha kwa kusema fakadhabu rusuli fakaifa kana nakir. Kwa hiyo na wao wanataka kuingia katika nakir, katika iqab, katika halak, katika maangamizi, inatosha. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea bado kutoa nini kwa rehema zake, kutoa nasaha zaidi. Ikaja ya mwanzo, qul inma a'idhukum maw'idha biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, mkae mfikiri baada mazingatio marefu, mkae mzingatie, kwa sababu kuzingatia kunaleta faida kubwa. Kama walivyosema, laisa alibadatu kathratu salati wassaum, ibada sio kukithirisha sala na saum, inama alibada atafakkur, atafakkur fi amri llahi azza wa jalla, hii ndio ibada. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Kama utafikiri na Mwenyezi Mungu anaoita litafakkur, thumma tatafakkaru, mtakuja kufikia katika hali kwamba hii ni haki. Wama sahibukum min jinna au ma sahibukum bimajnun. Naam, na kwamba yote haya ni ya kweli, na kwamba haya yaliokuja nayo ni indhar shadid, in huwa illa nadhirun lakum, na kwamba adhabu inakusubirini kama mtofuata, baina yadai adhabu shadid. Fikirini uzuri. Kul, waambie tena katika kutafakari kwenu kwamba nini, ma saaltukum min ajrin fahuwa lakum in ajri illa ala Allah, mtanilipa thamani gani mimi? Wa huwa ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu anashuhudia kila kitu, anaona yote haya, mkipinga, mkitaka kufuata hiari zenu. Qul inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi allamul ghuyub. Qul, sema ya Muhammad, inna rabbi yaqdhifu bilhaqqi allamul ghuyub. Tumesema alqadhf arrami bishidda, kurusha kwa nguvu.
Na taban Mwenyezi Mungu yakdhifu bilhaqi allamu lghuyub. Maneno ya makafiri ni maneno yasiokuwa na msingi wala yasiokuwa na asasi, yasiokuwa na yani pahala pa uthibitisho kwamba haya ni maneno ya haki, bali maneno ya kishetani ya kijini, maneno ya upotezaji watu ya Ibilisi. Maneno yao hayana msingi kabisa, na kwa hivyo maneno yao yanakwenda ovyo, yanathibitika kwamba ni maneno yao ni batil. Maneno ya haki ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na anaposhusha wahi kuteremsha kumletea mjumbe wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kul inna rabbi yaqdhif. Kushuka kwa kila aya ni qadhfa, inaporushwa aya bilhaqi, yani bilquran, biayati alquran, anampa mjumbe anayemtaka kwa kumchagua mwenyewe anayemtaka. Kwa hivyo watu wakasema kwamba hii bimaana kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha, mteremsho wake unakuwa bilqadhfa, na kutupa, na yakdhifu bimaana nini tunasema hapa kwa tafsiri sema Mola wangu mlezi anaondoa potofu kwa haki. Mazuri, naqdhifu bilhaqi ala albatil, kama katika aya 18 sura al-Anbiya pia na kule imesherehesha zaidi. Na inapokuja haki, wa kul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, inapokuja haki batil inatoweka, imetoweka kwa kuja kwa haki, haiondoki batil, haiondoki mpaka ije haki, si rahisi kuondoka. Inna albatila kana zahuqa, lazima biqazfi alhaq, kwa kuletwa, kwa kuteremshwa. Kwa hivyo maana moja kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha ayati zake, na kama inakuja kama kombora inavyokuja kuvunja vunja batili yote, maneno yasiokuwa na maana, yasiokuwa na msingi. Yakdhifu bilhaqi, na anajua kwamba ninachokiteremsha aya yote ya Qur'ani inapofika duniani itafanya kazi yake aya hii kwa kuwapa watu hidaya na uongofu mpaka siku ya Kiyama, na kidogo kidogo itaondoka, na lazima nini upotofu uondoke, itaondoka tu. Inna albatila kana zahuqa, la budda an yazhaq. Zahuqa lazima iondoke kwa kuja kwa haki, sababu ndio haki ndio tukuondoa. Kwa hivyo sema ya Muhammad, unapokuja na haki hii Qur'ani bihujajin qati'a, hoja zake khalas za mwisho kabisa. Hiyo ndio inapokuja qadhifu bilhaqi, kuondoa batil. Na yeye Mwenyezi Mungu allamul ghuyub, mwenye kujua mambo yaliyoghibu kabisa. Kwa hivyo anachokiteremsha anajua mpaka siku ya Kiyama kitakuwa haki itasimama siku zote. Alhaqu, na haki lazima ifuatwe, alhaqu haqu yutaba. Na kwa hivyo anaporusha haki hii, na anajua itasibu lengo lake, shabaha yake, kwa sababu tumesema jana, tukija tukilinganisha na aya inakuja aya ya 53, waqad kafaru bihi, aya 53 tazameni, waqad kafaru bihi, wamekataa nini? Wamekataa haki, sio? Walikataa min qabl, waliokuja kabla yake waliyakataa haya, na hapo kabla walikataa. Wayakdhifuna bilghaibi min makanin ba'id. Allah yakdhifu bilhaq, yakdhifu albatil bilhaq, au sivyo? Na wao yakdhifuna albatil, batil inaweza kushinda haki? Haiwezekani.
Wayakdhifuna, hapa nasema bilghaibi, na hali kwamba nini, kwa bilghaibi, katika ghaibu kwa wao hawana hakika ithbati, sio bayinat zenye kuthibitishwa kutosha, wanasukuma tu kama ulivyosema rajman bilghaib, kwa kubahatisha bahatisha, na hasa ilivyokuwa nini, min makani baid, kutoka mbali. Mtu analembea kitu yuko mbali, kafumbo macho, kiza, hebu niambie, ataipata shabaha? Haipati, sio? Na hasa mambo ya siku hizi, unarusha kitu kama mbali sana. Utizame katika physics, nasoma speed na velocity. Velocity yani speed at a particular direction, na direction yako ukitunga kitu leo, unapokwenda chombo baharini, unaitaka sehemu fulani, unashtukia wimbi limekupeleka huko, upepo unapovuma kama ndege lazima iende katika velocity ya triangle speed ya nini, kwamba mimi lengo langu kule, shabaha yangu. Kwa hivyo nitizame speed ya upepo, direction ya upepo, halafu mimi niende speed gani ili nipate ile point ninayotaka. Inataka hesabu kubwa sana ili upate pale, utashtuka wewe umetoka nje, out of track. Kwa hivyo kuna kitu hichi kwamba velocity yako pamoja na itijah direction yako lazima usibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hesabu zake zote katika spidi ya vitu alivyoteremsha, qadhfa sahiha, yakdhifu bilhaqi. Ama hawa wanapiga mfano wa yule anayepiga kafumba macho, hiyo shabaha yenyewe anapiga kwa mbali, anasukuma tu ajui na kwenda wapi. Kwa hivyo hii ndio kwa yakdhifuna nini, wayakdhifuna bilghaibi min makani ba'id, inachochangia kukosa ile shabaha yenyewe iliyokusudiwa, kwa sababu na pia wako mbali, baidun anil haq, wataipata wapi haki na wako baid, au sivyo? Kwa hivyo hapa tunakuja katika aya yetu, qul inna rabbi yakdhifu bilhaqi, kwamba anateremsha wahi kumpa mjumbe wake anamtaka, au anateremsha wahi kwa ajili ya kuvunja vunja batili yote ilikuwa fikra na ibada zisizokuwa za usahihi zote zipate kuondoka na uongo wao, kwa sababu watu hawa wanaozua mauzushi kwa sababu ya kupinga Uislamu, kupinga maneno haki, batili zao hazifanyi chochote, hazisaidii kitu. Anasema Mwenyezi Mungu, qul jaa haq, qul jaa alhaq, haki imeshakuja. Qul jaa alhaq wama yubdiu albatilu wama yuid. Qul jaa alhaq, naam, haki imekuja, naam, imeshakuja. Ikiwa haki imekuja na batil lazima iondoke, kwa sababu batil itadhihiri uongo wake inapokuja haki na ukweli wake, au sivyo? Batil itadhihiri uongo wa batil inapokuja haki na ukweli wake, na haki bas min indillah wa huwa alhaq, wa yakdhifu bilhaq. Na kwa hivyo batil inavunjika nguvu. Tena nasema kwamba wama yubdiu albatilu wama yuid, maanake nini? Kwa Kiarabu lugha nyingi la yuqaddim wala yuakhir, haizidishi kitu wala haipunguzi kitu, wala yubdiu wala yuid. Yubdiu hapa nasema kwa tafsiri aliyoleta na sema kweli imefika na uongo haujitokezi wala haurudi. Huwa yubdiu wa yuid, yani kutokeza na kurudi ndani na kutokeza. Hapa bimaana la hautokezi, batili itafifia na wala haiwezi kurudi tena. Mtu akifa anaweza kumrejesha tena? Hawezi, eh? Hawezi kudhihiri tena, lakini Mwenyezi Mungu atamfufua na haki kaweza kufanya hichi na hichi na hichi, eh? Vitu vyote, alam naj'al ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Yote haya mambo tisa yametajwa hapa makubwa, ukitizama basi nakwambia hicho mnachokigombania kwamba siwezi kufufua, inna yauma alfasli kana miqata, itakuja na imewekewa wakati wake. Jambo dogo la kufufua mmelifanya kubwa, tazameni vipi nilivyoumba jua, nilivyoumba mwezi, nilivyoumba usiku na mchana na majabali yakizuia ardhi isiondoke. La, Haya yote haya makubwa mnaona mbele yenu, haseme mtu kama kafanya yeye kama kweli, hakuna. Basi mimi ndio niliumba na natamba kwa sababu hakuna mwingine anaweza kusema kwamba ameumba, atachekwa, ataonekana mwendawazimu, au sivyo? Kwa hivyo kwa mimi nifanyie jambo hilo, hii haki ni haki tu, lakini mwenye kuleta batil, ma yubdiu albatil wa ma yuid, la hawezi kuleta tena wala hawezi kuinua tena batil. La, pia ameleta maana wala ma yubdiu alkhaliq wa ma yuid wa ma yubdiu albatil wa ma yuid, yani la yakhluqu alkhalqa, la hawezi kuumba kiumbe ibtidaan, wala yuidu alkhalq, wala hawezi kumrejesha tena kifa. Leteni basi binadamu mmoja umbeni, huyo Mungu wenu naombe, tayeb, amrejeshe waliokufa. La hili wala hili, yani haina maana yote, la yubdi wala yuid wala nini, hakisaidii chochote wala hakina manufaa, ndo maana yake kwa ufupi hii tabir. Na siku zote tunajua kwamba tunaposoma katika aya ya 50 yenye kusema qul inni in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kwamba haya yote niloleta bila shaka hidayah min Allah, au sivyo? Sijaleta kitu kwangu mimi. Tena mjue kwamba laisa hunaka hidayah bidun wahi kabisa. Hidayah, hakuna uongofu bila kushuka kwa Mwenyezi Mungu, bila wahi hakuna hidayah. Upotofu tu, batil tu utakuwa, lazima itoke kule. Na kama mimi nyinyi mnaniona kwamba haya ninayosema nimeyazua mwenyewe, ama mimi majnun au mtu fulani amenifundisha au sijui mimi mchawi, haya yote ingelikuwa mimi natoka kwangu haya, kul, sema Muhammad, ikiwa ametoka kwangu mie halafu nikapotea kwa sababu sijafuata amri ya Allah, in dalaltu, ikiwa mimi nimepotea, fa inma adhillu ala nafsi, itakuwa nimeipoteza nafsi yangu mwenyewe, najipoteza mimi mwenyewe. Kama sikufuata wahi wa Mwenyezi Mungu nitakuwa nimepotea, na nikipotea sababu ni mimi mwenyewe. Maanake nini? Maanake na nyinyi mliopotea sababu ni nyinyi wenyewe, si ndio maanake? Yani hili pigo kubwa indirectly kuambia kwamba nyinyi hamtaki kufuata, basi mjue kwamba mnajipoteza wenyewe. Lakini kwa lugha gani kaitumia? In dhalaltu, kama mimi nimepotea, fa innama adhillu ala nafsi. Kwa nini? Kwa sababu kinachokuja hicho ni chuma. Kwamba anasema nini? Wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi. Allahu akbar. Kama nitaongoka basi ujue uongofu kwa yale ambayo nini alionishushia wahi mwenyewe Mola wangu mlezi. Yani ndio hayo, laisa hunaka hidayah bidun wahi kabisa. Ya Muhammad, jaa alquran, imekuletea Quran, tumekupa ya Muhammad iwe hujja qati'a na uthibitisho, barahin, uthibitisho as-sati'a, yani hakina nini hakina doa kabisa. Imekuja Qurani kwa nguvu zake na utukufu wake, imekuja na control yake juu ya ulimwengu wote kwa ajili ya kuongoza watu. Anayesikia yote atakubali kwa maoni uongofu kutoka kwa Allah, hakijatoka kwa yote ila kwa Allah. Kwa hivyo na batil iliyokuwa haina uzito wote lazima itoweke. Batil, haki imesimama wala haijasimama? Mpaka leo watu wangapi vifuani mwao wametia juzu 30 katika nyoyo zao? Watu wangapi? Hebu niambie, ukitaja tu neno katika Qurani hapo hapo. Leo chukua vitabu chochote, dini yote ile, ikiwa Mahindu, ikiwa Christianity, ikiwa dini yote, katafute mtu mmoja aliyohifadhi from From nini nasema kutoka from page, kutoka mwanzo, from cover to cover, sio kutoka gamba mpaka gamba, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kitabu gani kilichohifadhiwa? Mtu sikatunga kitabu ukurasa 30 tu au 40, yeye mwenyewe hajahifadhi kitabu chake, anajua yote yalikuwemo, lakini hajahifadhi. Lakini leo mtoto mdogo wa miaka 8 na 9 anaanza kutoka alhamdu mpaka kul a'udhu birabbin nas, na miaka 10 na 11 na 12, tena si mmoja wala kwa maelfu wala kwa malaki, kwa mamilioni, kwa mamilioni duniani, kwa mamilioni. Sisi hapa wazito, nenda Misri, nenda katika Saudi Arabia, nenda katika Imarati, nenda katizame idadi gani watu wanahifadhi Qur'ani, na kila siku inazidi, na hiyo yote kwa sababu haki Mwenyezi Mungu kasema nitaihifadhi na nahifadhi. Na kwa hivyo kwa rai ya kuwafanya wale wafahamu kwamba mimi jua hodari wangu, tabia zangu nzuri, mmenipenda, mmenipa sadiq, mmeniita sadiq, mmeniita amin, mapenzi yangu juu ya watu, kuwashughulikia watu mambo yao na kuwasaidia, hayo yote mnasidikisha nyinyi, mmenipa sifa nzuri nzuri kabla ya kukwambia mimi ni mtume. Haya yote haya yalikuwa mwanzo bila hidaya min Allah, lakini yale yamejengwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kunianzisha, kunipa hidaya, anitumie mimi kwa ajili ya uwahi nikufikisheni kwenu, ili msije mkasema huyu kabla alikuwa hivi hivi, kwa hivyo hatuwezi kuamini. Nimetengenezwa rasmi kwa ajili ya kupokea wahi, ili mtu asipate la kusema. Hebu nione mimi mwanzo nilikuwa najua jambo hili, sijui, sijakutajieni, ilipokuja nimekuambieni. Kwa hivyo naonesha kwamba hili jambo si mimi mwenyewe nilikuwa sijui, la nilikuwa sisomi shairi wala sijui chochote, au sio? Wala nilikuwa sijui kuandika. Haya yote nitayajuaje? Hamuoni ajabu kwamba haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi, kama nimeongoka basi haya ni kwa sababu ya ule wahi alionishushia Mola wangu mlezi. Innahu samiun, yeye mwenye kusikia kila kitu, kila kinachosemwa na kila kinachotendwa, anajua Mwenyezi Mungu anasikia yote yaliyofichika na yaliyokuwa dhahiri. Qaribun, yuko karibu na kila kitu alichokiumba, kwa binadamu ikiwa si binadamu, kwake hakuna kitu mbali, ni kila kitu ni karibu kwake. Ikiwa karibu na anakisikia, hakitoki kitu kwake kabisa. Kwa hivyo tukitizama aya 51 inasema nini? Walau tara idh fazi'u fala faut wa ukhidhu min makanin qarib. Aya hii 51 khalas, tumeshawacha hidaya, uongofu, indhar, maonyo yamesitia mwisho katika aya ngapi? 50. Aya 50 imestop kuonya, sasema shahid kabla samii, qarib, yote dalili kwamba hakuna yote atakaweza kukimbia, hakuna atakaweza kuikimbia adhabu itapokuja. Nishakuonyeni, nishakuelezeni nasaha zote, kul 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 tano zimekuja, tunamalizia. Kwa hivyo sasa hivi anakupeleka kwenye picha, kamera imehamia wapi? Kwenye hisabu juu. Walau tara idh fazi'u fala faut wa ukhidhu min makanin qarib. Walau, na lau, tara, ungeliona, idh fazi'u, wakati watapobabaika. Alfaza, alkhawfu shadid, alkhawfu shadid. Yani ukiulizwa mata yafzau linsan, wakati gani anaogopa binadamu? Kuna sehemu tatu hizi, sehemu hizi binadamu wanaogopa sana.
Kwanza wanapopambana na junudul muslimin, tazama Makureshi namna walivyokuwa katika vita vya Badr, Waislamu walikuwa ngapi? 313, 314. Kuna rai hivi na hivi. Makafiri walikuwa karibu 950, 900, 1000. Na hiyo wamejua kutokana na nini? Waliulizwa wale mwenye uyun katika wapigani watu wa upande wao, waliuliza mnachinja wanyama wangapi kila siku? Nachinja ngamia 9. Kwa hivyo wanajua kwamba watu baina 900 na 1000. Kwa hivyo subhanallah, 300 hawa na 1000 waliojizatiti na kuja na mafarasi wao na silaha zao na ngao zao na kila kitu chao, na wamejitayarisha kwa vita. Na hao waliotoka na panga tu hawana farasi ila wawili na ngamia idadi, wengine wote kwa miguu. Hebu niambie, jeshi gani lilikuwa na nguvu zaidi? 314 hawana farasi ila wawili, panga tu wameshika, hawana ngao, hajavaa kivita. Na wale waliokuja special kwa ajili ya vita na watu mia ngapi? Karibu 1000, na mafarasi juu na silaha za kila aina na ngao zao. Hebu niambie, baina makundi mawili nani atashinda? Taib, anaposhuka sasa junud alhaq, walillahi junudu samawati wal ardh, walipoteremka na malaika na kuwa pamoja na waumini waliotekwa, waliuliwa wangapi? 70, na kutekwa 70, na wengine kukimbizana. Upande wa Waislamu watu 14. Ahli Badr ilikuwa kitisho kikubwa kwa makafiri. Jeshi lenu makina Abu Jahil na Safwan ibn Umayya ibn Khalaf na nani na nani wote walokuja vigogo, halafu wameondoka wamekimbia. Hebu niambie, idh fuzi'u, ilipokuwa jeshi jundullah pamoja na malaika akiwepo, hofu shadidi inaingia katika nafsi. Mwenyezi Mungu akatia ru'b fi qulubi, hofu katika nini? Katika nafsi zao. Naam. Tayib, na akawathibitisha waumini, athabitu bil aqdam. Tayib, na sehemu ya pili wakati gani? Saati almaut, wakati wa kufa. Utatizama mtu anapokuwa hofu, lakini huwezi kujua, unaona mtu anakufa, lakini hofu shadidi, na huku malaika wanampiga mbele na nyuma, wakimpiga usoni na mgongoni. Na sehemu ya tatu taban yaum alqiyama. Walau tara idh fazi'u ya Muhammad, ungeliona mambo manake haya tunayotia mwenyewe tena. Walau tara idh fazi'u, idh fazi'u, lau ungeliona namna gani ilivyoingia faza, ni hofu shadid, wakati watapoingia na hofu kubwa ungeliona mambo mwenyewe ukasema sasa ndio hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun. Naam, wamelipwa makafiri kwa wale waliokuwa wakiyafanya duniani. Walau tara idh fazi'u la raaita ashyaan ajiba, manake ungeliona mambo ya ajabu. Walau tara idh fazi'u, utapoona wakati wanapo nini anasema yaumul qiyama, hofu ya tatu, siku watapoona mambo siku ya kiyama mengi, na katika hayo ya kutisha zaidi watapoona malaika wanaburura moto wanaosogeza karibu yao. Subhanallah. Walau tara idh fazi'u fala faut, fala faut, basi hapana pa kukimbilia, la faut. Wajumia shamsu wal qamar, kila kitu kitakusanywa. Yaqulu al-insanu aina almafar. Almafar walfaut maana moja tu, wapi pa kukimbilia? Hakuna. Na huko motoni ukishatumbukiza utakimbilia wapi? Na ilhali kuta zake hebu umefungiwa katika chumba, kuta zake mita 100, utapandaje ukimbie uchupe upande wa pili? Unaweza mita 50 unaweza kupita mita 100, mita 200. Taibu kwa ukuta umekwenda juu kilomita 1000. Taibu kwa ukuta yenyewe fi amadi mumaddada, maana fi amadi mumaddada, katika maguzo mumtadda yameendelea kujua hapo mwisho wake, hata kimbia hapo.
Fala faut, fala faut la hapa, na ile hofu shadidi watakuwa nao, ile hofu ile peke yake anatetemeka mtu, moyo unapiga, unafikiri anaweza kukimbia. Aina almafar, hakuna pa kukimbilia. Kwanza kuweza kukimbia hawezi, halafu hakuna pahala pa kukimbilia, utakwenda wapi? Na umma ule utakimbia wapi? Na malaika wamekaa kila upande, hebu niambie, kuna kukimbia? Walau tara, yani ukichukua hii picha aina yote ukaifanya namna gani, hali ya watu katika hofu shadidi, na kunalindwa kote, na yale matisho yaliyokuwepo, kila aina vitisho vilivyokuwepo yanamfanya mtu hajui afanye nini, afanye nini, akimbie hawezi kukimbia, bakia hofu tu, hofu juu ya hofu. Kuna baadhi ya hofu wakati mwingine inapungua maa al-ayyam, maa al-waqt, maa al-zaman, with time inapungua pungua hofu, au sio? Baadaye mnazoea ile kitisho kile mpaka inakuwa kitisho ni kitu normal tu, kitu cha desturi, au sio? Lakini sio hofu ya huko mbele, huko tofauti kabisa. Mambo ya duniani yache duniani, ya huko mengine kabisa. Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab, afwak wa ghufranak wa taubatak ya Rabbal alamin. Kama tujapata rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu, wallahi aya hii kila mtu azingatie. Ukiona hali ile, je, sije na mimi nikawa katika ile, pengine ibada zangu mimi zote marduda, zinapigwa napigwa nazo usoni. Binadamu hujui kama wewe Mwenyezi Mungu anatakabala au takabala. Basi tuombe tasallahu kabuli, yani tuombe kwa khushu na hofu na khudhu, unyenyekevu. Anasema walau tara idh fazi'u fala faut, hakuna pa kukimbilia. Wa ukhidhu min makanin qarib, wa ukhidhu, na wamechukuliwa, au bimaana watachukuliwa, watachukuliwa wakamatwe. Hebu niambie, makanin qarib inakusudia nini? Min makanin qarib, sasa makanin qarib inakusudia nini?
Yaani hapana muda mrefu, hapana sehemu kubwa, ni hapo kwa hapo tu.
Ikiwa hapo kwa hapo pale uliposimamishwa kwa hisabu mpaka motoni. Ikiwa watachukuliwa kutoka kwenye kaburi lake mpaka juu kwa Mwenyezi Mungu baidi, makani karibu, popote pale kwa Mwenyezi Mungu habani na wakati, habani na masafa, habani na chochote, madhar kwake yeye anamiliki kun fayakun, sio? Kwa hivyo ukhidhu min makani karibu, jua mwenye maana eh? Na tupochukuliwa kutoka pahala si mbali kabisa, pahala karibu sana. Subhanallah. Na hali ya pili, tazama, subhanallah, lugha unapotumia moja against ya pili, na kila moja inakusudiwa maana yake katika context tofauti, katika nini maelezo. Aya inafuatia sana eh, waqad kafaru bihi min qabl wa yaqdhifuna bilghaibi min makanin ba'id. Ala juu min makanin ba'id na makanin ba'id na huku makanin ba'id, wa anna lahu tanawush min makanin ba'id, na hapa wayaqdhifuna bilghaibi makanin ba'id, na kabla yake kwa binisbati lillah wa ukhidhu min makanin qarib. Hapa baina makani qarib kwa sifa za Allah, lakini kwa binadamu makani baid. Subhanallah, itayata kesho inshallah tuendelea. Sasa pengine tukasimama kesho, baada labda nikisafiri nikirudi, tutaanza Fatir. Hatutaanza Fatir sasa, tuache utamu wa Fatir baadaye inshallah. Hadha wallahu alam. ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.